Every hour, as a ritual, Solange Kahindo and her husband, living in Goma, in the Democratic Republic of Congo, try to reach their children via WhatsApp. The call rings in vain, the children do not answer. Their children had been studying in Ukraine before the war broke out.
Situation yenye iko haiko hata ya bien juu tuko naogopa tu sana.
The current situation is not good and we are afraid. 2 years ago, we sent the children to study there, but the war is bothering them.
Tulitumanishaka watoto ya deza ndio kwa deuxième année yao ya masomo kule, mais vita haibaachi, vita inawasumbua tu sana, watoto wanasumbuka malgré kwenye viko tulipima ongea nao viko mpe walijideplace kidogo, mais boga tu haituache, maisha haiko bien huku, make kila siku ni vita, njo tulionaka tubatume kule, mais kule nako vita inajitokeza, njo tushakosa kama tufea ejo ya watoto.
The children are suffering. We called them. They told us that they managed to flee. But still, we are afraid. Life is not good here. Every day there is war. That's why we sent them there. Unfortunately, the war is coming there too. Now we don't know what to do for our children. Jojo Katanga and Kasereka Katanga were both Congolese students in Ukraine and had successfully fled to Poland.
Umesikia serikali nasema ke itadeplace watoto, gouvernement nasema itadeplace watoto ibatoshe kule ibalete huku, mais kila siku zinakuwa za mingi, vitu valisemea watoto biko mwinsécurité.
We have heard that the Congolese government is going to intervene so that the children come back. But unfortunately, as the days go by, nothing is done and the children are in insecurity.
Mnajua nye peke maisha ya réfugié gizi na kuwaka kukula ni shida,
You know, the life of refugees is not easy.
kukunya ni shida, make vyote vyote inakuwa shida.
We eat with difficulty. It is total suffering.
Watoto biko na souci sana barudie huku kwetu Kongo, juu kule kabisa kubagua rangi, banabagua rangi sana, watoto wanajikutana habiko en sécurité.
The children want to return to the DRC because they are even now victims of racism and they already feel insecure. Similarly, another mother of a Congolese student in Ukraine, Faida Ntantine, says her son has been missing as well. We heard the news about the war in Ukraine and my son had gone there to study.
Tulisikia habari za vita huko vita iko Ukraine, mtoto wangu alienda kule kusoma, ndio tulikuwa tunaongea naye telefoni, ananiambia ngizi tu vita iko viko hapana kukimbia, ananiambia alikimbilia Pologne.
When it all started, we were talking to him on the phone and he was telling us about the evolution of the war, how he was preparing to flee. Then he told us that they went to Poland. Now I have been calling him for a week. His number hasn't gone through and I'm afraid.
Ndio ça fait une semaine na hii niko naita telefoni, numéro yake haipiti, sijue kama iko wapi.
We've already written him messages, but there's been no follow-up. Now I spend all day in front of the television following the news and hoping that there will be some news about him.
Ndio sasa niko na boga, sijue kama mtoto wangu iko wapi.
These families in the DRC are clinging to hope that they will see their children alive again.